Bana, unajua kuna msemo mmoja maarufu kabisa unaosema kwamba duniani wawili wawili, na of course mimi na imani kabisa hata wewe kuna mtu ambaye labda pengine umeshawahi kufananishwa naye na kuna mtu anakuambia kabisa kwamba huyu jamaa unafanana naye sana au huyu dada unafanana naye sana na vitu kama hivyo. Sasa leo hii moja kwa moja kuna jambo ambalo limenishangaza sana, lakini pia limeshangaza watu wengi sana. Ukitazama hii hapa video kwa mbali kabisa utahisi kwamba pengine huyu ni Nandy. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wamehisi moja kwa moja kupitia huko Instagram baada ya kukutana hii hapa video, watu wengi walihisi kwamba huyu ni Nandy anasherehekea birthday yake na vitu kama hivyo. Lakini ukikumbuka kwamba birthday ya Nandy ilikuwa miezi kama mitatu miwili imepita, na hapo ndipo utajua kwamba huyu si Nandy. Huyu si Nandy, lakini ni mdogo wa Nandy, na jana hapa alikuwa anasherehekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa, na Nandy hapa anamuonesha namna ambavyo anasherehekea naye, lakini pia kuna zawadi mbalimbali ambazo amempatia hapa. Kwanza kabisa jana hiyo amempatia shilingi za Kitanzania milioni 5, na huyu ni mdogo wake wa damu kabisa. Lakini pia baada ya hapo moja kwa moja wakaenda ukumbini kufanya sherehe, na hapa kuna Billnass pamoja na wanafamilia wote wamekutana kwa pamoja katika kusherehekea hiyo birthday ya huyu mdogo Nandy. Sasa kitu ambacho kimeshangaza Watanzania wengi sana ni namna ambavyo huyu dada amefanana sana na Nandy, kuanzia muonekano wake, sura yake ilivyokaa, hata nywele ambazo Nandy anasuka ndizo ambazo huyu dada amesuka, lakini pia hata sauti akiongea hivi ni kama unamsikia Nandy anaongea na jinsi ambavyo anacheka, lile tabasamu na vitu kama hivyo. Ni wazi kabisa kwamba ukiangalia ukichukua picha ya Nandy au ukimchukua Nandy ukimweka pembeni na huyu dada, unaweza ukahisi kabisa kwamba hawa ni mapacha, lakini kumbe hapana, si mapacha, ni mtu na mdogo wake. Bana, jambo hili limetufurahisha sana kwa sababu sio wote ambao tulijua kwamba Nandy ana mdogo wake ambaye amefanana naye kila kitu. Bana, hapo chini andika komenti yako, unahisi kweli wamefanana au ni macho ya watu tu wanahisi kwamba watu hao wamefanana, lakini hakuna ukweli ndani yake. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi WHD. Hapo chini andika asilimia, unahisi watu hao wamefanana kwa asilimia ngapi? Mtangazaji naitwa Hansi, na see you next time.